Waita walokole. Mnafikiri mlokole anaweza akamwombea mtu kama huyo akapona? Kama si uongo ni nini? Tuone sasa. Huyo mlokole wenu mliomuita amekuja. Tuone kweli kama atapona kweli. Watu pale wamekaa pale. Wanamsihi yule mama, nyamaza. Nyamaza. Yule mama anasema hamna. Huyo atakuwa aende kwa mganga wa kienyeji. Huyu amelogwa. Walokole hawataweza. Huyu hamtaweza. Yaani mtaona. Yaani walokole hawawezi. Yaani ataomba hapo, ataondoka, atamwacha hivyo hivyo. Naona changamoto. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya watu waliomnyamazisha, akaamua kuingia ndani. Tutaona, mnakataa kwenda kwa mganga kienyeji, mnakataa nini? Tutaona kama kweli walokole watamwombea atapona. Walivyonipa utulivu, nikawaambia huyu aliyelala ndiye atakayenisindikiza wakati naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Ndivyo Biblia inasema. Kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Nikasema huyu ndiye atakayenisindikiza. Yaani ninapoondoka hapa, msindikizaji wangu ndio huyu aliyelala hapa. Niviwe. Kwa sababu mahali Yesu anaenda, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. Unajua maana ya uzima? Uzima umebeba tafsiri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya neno uzima kuna tafsiri kubwa sana. Vitu vingi katika maisha ya watu vinakufa. Vitu vingi vina sura ya kufa. Ijapo anasema wao wako hai, lakini wamekufa mioyoni mwao. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema ninapoingia kwenye moyo naweka uzima ndani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nikamwambia tulieni. Mke wake yupo, akaja mke wake. Nikaongea naye neno la Mungu, uko tayari kumpokea Yesu? Akasema niko tayari. Nikaomba naye sala ya toba. Baada ya kumaliza, yule ndugu mwingine amelala pale. Naona Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsogelea, nikamshukuru Mungu. Unajua katika maeneo ya namna hiyo fanya ile tit for tat. Amen. Unajua unapokutana, nikupe siri moja. Unapokutana na changamoto, yani unapokutana na kitu ambacho kiko kabisa kinafesi imani yako. Haleluya. Kinafesi imani yako, pale haihitajiki imani, inahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile kitu kinapokuja kinashambulia imani yako. Ukichukua laundi dakika kadhaa, utashangaa imani yako inashambuliwa. Kunahitajika ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaombwe maombi ya imani ambayo yanaambatana na ujasiri. Nikasema acha nimshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu kama kiasi cha dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamshukuru Mungu kiasi cha dakika moja. Baada ya hapo, shika mikono yake. Nikamwambia kwa jina la Yesu, inuka. Nikamvuta. Nilipomvuta kanirudisha chini kwa sababu ni mzito, nikamkamata vizuri. Watu wanataka kunifanya kama mcheo. Nikamkamata wewe, nikavuta. Nilipomvuta alipanda juu, alipanda juu. Alipokaa usawa wa wima nikamwachia, nikaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona panataka imani. Kama una imani ni kula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwachia nikaondoka. Sasa Bwana, kazi yangu imeisha, iliyobakia ni ya kwako. Nilipomwachia watu wakainuka, wanataka kumdaka, akaona hajaanguka, akayumba tu kidogo, alafu akasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja kuleta maneno. Haleluya. Biblia inasema akapita katika miji na vijiji, akapita maeneo mbali akapona. Hebu tuseme kwamba kama angekuta watu wa HIV angewapa matumaini, kwamba angefika pale aseme nyinyi inatakiwa muishi kwa matumaini. Hakuna. Kama mtu ana HIV aniambie. Bwana Yesu asifiwe. Hatuleti matumaini, tunaleta neno halisi linaloweza kumfungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikutana naye mahali, yeye sio wa dini yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana mahali fulani, tena ni wiki tu iliyopita, kama sio hiyo iliyopita ile nyingine. Nikakutana naye kwa mzee mmoja hivi. Wakati tuko pale tukawa tunaongea mambo fulani. Yule ndugu ambaye si wa imani yetu wala sio Mkristo akasema hivi, kwa mfano wewe mchungaji, tunajua habari zako sana, jinsi ambavyo wagonjwa na waombea wanapona, tunajua, sio kwamba hatujui, tunajua vizuri na tunawaona wanavyopokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sijaleta matumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka imani iliyo hai inaweza kuleta matokeo. Kila mmoja katika moyo wake anayo hiyo imani, lakini nategemea umeelekeza nguvu za hiyo imani wapi? Jinsi gani ambavyo umeelekeza ile lensi yako, umeelekeza. Kuna wengine wamegeuza, yaani kule ambako lensi inakusanya afu inapeleka, wao wanageuza. Kwa hiyo lensi inakusanya mwanga kidogo, alafu inapeleka tena kwenye jua. Utaweza wewe? Utaweza kulichoma jua wewe? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitambue kwamba wewe umepewa mamlaka, ni mtu wa tofauti. Lazima ujitambue. Yule mtu akiwa amesimama pale, nini kilitokea? Nikaanza kuzungumza naye, nikamwambia Yesu amekuponya, usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia chezesha mkono wake. Alianza mkono wa kulia, akaanza kuchezesha taratibu, mwisho ukakolea. Mimi nachezesha na yeye, ukaja mkono wa kushoto, tukachezesha pamoja. Nikaanza miguu, tukaanza mguu mmoja moja, ikaja miguu yote miwili. Lakini hicho mtia moyo, nikamwambia Mungu ameshakuponya tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukaanza kutembea na yeye, tunatembea, watu wote wamesimama, hakuna aliyekaa. Yule mama aliyekuwa anatukana alipoona hayo, alitoka mlangoni akachungulia, akazunguka nyuma ya nyumba, sikujua alikoelekea. Bwana Yesu asifiwe, sikujua alielekea wapi. Haleluya. Baada ya hapo sasa tukaanza kukimbizana, tunapita kwa watu wanatuangalia, tunakimbizana mle na mchenga mle, tunakimbizana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni hai, usifanye ni maiti.